Mbunge wa Sirisia John Waluke analala nyumbani leo, sio gerezani. Waluke ambaye anatumikia kifungo cha miaka 67 ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 pesa taslimu, akisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa rufaa yake katika mahakama ya rufaa.
Anavyosimulia mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor, Waluke anasema masaibu yake ni siasa tupu.
Baada ya kuwa jela kwa siku kadhaa, mbunge wa Sirisia John Waluke alifunguliwa lango la jela eneo la Viwandani jijini Nairobi kukumbatia uhuru wake. Waluke ameachiliwa kwa muda huku kesi yake ya rufaa dhidi ya kifungo cha miaka 67 alichopewa katika kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 297 ikiendelea kusikizwa. Waluke anashikilia kuwa anaandamwa kisiasa.
I did not steal, to be honest. This case is political, and everybody in the world knows, or they should know that it is political. I did not steal anything, or I did not forge anything. Sitataka kupigana na serikali. Serikali ya Jubilee ilinifunga makusudi, na kuna mambo mengi nitakuja kuita media na kusema wazi kinakanaka kwa vile nilifungwa kimakusudi, na nitawaambia ni kwa nini niliambiwa nilifungwa.
Wabunge waliokuja kumpokea wamekerwa na masaibu ya Waluke.
Vile kesi zingine zimeisha. Nyinyi mmeona kesi ya Deputy President Rigathi Gachagua 7 billion imeisha. Nyinyi mmeona kesi ya kina Waititu 558 million imekwisha. Nyinyi mmeona huyu mama alipiga mtu risasi Aisha Juma, kesi yake wanatoa. Kama hiyo ndio trend, mbona mtoto wetu aumie?
Alipokuwa gerezani, Waluke alipoteza nafasi aliyokuwa amepewa hapo awali na mrengo wa Azimio kupitia chama cha Jubilee ya kuwa mwanachama katika tume ya huduma za bunge PAC. Uongozi wa Azimio ulibatilisha jina lake na kutoa nafasi hiyo kwa kiongozi mwingine.
Mimi nataka kukutana na viongozi wa Azimio ndio nijue ni nini walinipangia nikiwa hapa ndani, na barua ile waliniletea hapa ya commission na niko nayo.
Haya yamewadia huku Waluke akisisitiza kuwa bado anaidai serikali shilingi milioni 300 kutokana na kandarasi ya kusambaza mahindi iliyopewa kampuni yake mwaka 2004, huku upande wa mashtaka ukidai kuwa kandarasi hiyo ilikuwa gushi. Vincent Oduor, NTV.